Asubuhi na mapema kumekucha.
Yo. Baba joto, baba joto.
Joto.
Si unajua mambo ya mvua?
Mvua tauni inapiga.
Eh.
Leo tuende live Facebook.
Ah, okay. Ah, okay.
Hapo ingia hewani tu kama kawaida.
Chineke, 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 Chineke. Pokea, pokea, pokea. Sifa na shangwe pokea. Pokea, pokea.
Chineke, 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 Chineke.
Ah, Chineke, Chineke, idima. Chineke, idima. Chineke, idima. Chineke, idima. Chineke, idima. Milele daima.
Anaitwa Shadrack Robert. Tuko naye leo kwenye wimbo wa wiki kupitia Praise Time ya Habari Maalum FM. Mmoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanafanya vizuri pia kutoka mkoa wetu wa Arusha, ukanda huu wa kaskazini, lakini Tanzania, Afrika na duniani kote kwa ujumla. Leo tuko naye live kupitia masafa 97.7. Mungu akubariki sana wewe ambaye tayari umeshaungana na sisi na unaendelea kufurahia matangazo yetu ya moja kwa moja, matangazo mubashara kutoka hapa Habari Maalum FM maeneo ya Ngaramtoni. Karibu sana brother.
Asante sana.
Habari ya siku nyingi kidogo.
Ah, nzuri. Ya, namshukuru Mungu niko poa.
Utaratibu wako wa kuachia nyimbo ukoje rafiki yangu?
Ah, sijaelewa kwani umeuliza hivyo?
Nimeuliza hivyo kwa sababu nimekuuliza.
Okay, utaratibu wangu ni mzuri sana kuachia nyimbo. Yeah, uko vizuri.
Okay.
Yeah.
Unaachia tu pale ambapo unahisi naweza kuachia.
Ah, hapana, naachia wimbo pale najua kwamba ni majira yake ya kuachia.
Okay.
Ewe.
Kwa haijapangwa kwamba si baada ya miezi miwili ama si mwezi mmoja ama wiki, unaweza kuachia wimbo anytime tu.
Yeah, especially kwenye audio naachia anytime.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi umesha rekodi albamu ngapi?
Ah, nyimbo ziko nyingi siwezi kuziita album because bado sijazifanyia mastering.
Okay. Lakini watu ambazo yani wanajua album ziko ngapi za kwako?
Ah, okay, mpaka sasa hivi ambazo zinajulikana ziko nyimbo 15 hivi.
Okay.
Yeah.
Na zile ambazo zimesha ukiacha, kulikuwa kuna album ya audio ilikuwa inaitwa El Shaddai.
Yeah.
Ile ndio album yako ya kwanza.
Ilikuwa album ya kwanza, nilikuja nikaibadilisha jina.
Ukairudia ikaitwa Ashengai.
Yeah, Ashengai.
Kwa nini ilikuwa hivyo? Tuanzie hapo.
Okay, ilikuwa hivyo kwa sababu kwamba nyimbo ya Ashengai ilikuwa inatakiwa iwe kwenye album ya pili. Lakini sasa ikawa nimeintroduce kabla ya niliintroduce wakati nimezindua nani El Shaddai. So watu wengi wakawa wana demand sana wanavyonunua ile CD wanasema mbona tuone Ashengai kwenye hii nani album yako. Mimi nimenunua album kwa sababu ya Ashengai. So ikawa imezunguka hivyo muda muda, nikabidi nikawa promise watu kwamba kwenye video nitaweka hiyo nyimbo ya Ashengai. Yeah, so ndivyo ilivyokuwa.
Okay.
Yeah.
Na una album ngapi audio pamoja na video ambazo ziko sokoni sasa hivi?
Na album moja ambayo ndio iko sokoni hiyo ya Ashengai. Ya nyimbo zingine ni single bado hazijaingia sokoni. Ila ziko kwenye website za Mkito.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye uzinduzi wa Ashengai wa video. Ulifanya uzinduzi, umefanya video, imeenda sokoni.
Yeah.
Nimesikia umenunua gari kupitia ile album.
Hallelujah.
Haleluya kwamba lipo au haleluya vipi?
Nimepokea.
Okay.
Nitabiria.
Sawa, hebu tuambie vile ambavyo watu wameipokea album ambayo ni ya video. Watu walikuwa wanatamani sana kweli kusikia Ashengai. Watu walikuwa wanajua kwamba ulikuwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo ziko kwenye album, lakini ukapeleka hivyo na ukaja na video.
Yeah.
Album imekupeleka wapi kwa unavyoona?
Yeah, album imenipeleka kwanza kama unavyoona kwenye nyimbo mpya ambayo nimeitoa na Angel Benard. Ile album ilinisababisha nikaonekana. Yeah, ni kama vile ni kwambie ni kama vile nyota fulani ilikuwa imefunikwa na kawingu fulani hivi. Alafu baada ya kutoa ile album lile wingu likaondoka, kwa na mimi nikaanza kung'aa.
Okay.
So yeah, naweza nikasema kwamba imenipeleka kwenye kufanya collab na Na waimbaji ambao ni wana influence kubwa zaidi kuliko mimi.
Okay.
Yeah.
Wewe unajiona wapi yani kwa waimbaji wote ambao wako hapa Arusha?
Najiona kwamba nimependelewa, Mungu amenipendelea. Yeah.
Amekupendeleaje?
Yeah, amenipendelea kama hivyo, yani kwamba yani mfano kama hii collab nilioifanya, naweza nikasema kwamba mimi ndo msanii wa kwanza kwa hapa Arusha kufanya collab na Angel Bernard.
Okay.
Japo kuna wengi sana ambao walitaka kufanya naye collab. Anyways, just nadhani kwamba sijui ilikuwa vipi, lakini ndio ninavyokuambia kwamba nilipata kibali, naona kwamba nina kibali hapa Arusha.
Okay.
Yeah.
Wimbo mmefanya lini huo?
Wimbo bwana umefanya mwaka jana 2016.
Okay.
Yeah, 2016, then ndo tukaja tukashoot video ya 2017.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka mkafanya 2016 lakini kuja kutoa wimbo umekuja kwa 2017?
Kwanza ilikuwa kuna unajua Angel iko chini ya management. So management yake ilitaka kwamba iconfirm kila kitu kimekaa sawa. Mixing, beat, guitar, kila kitu. So ilifika mahali tukaleta wapiga keyboard kama watatu hivi. Tulishafanya kabisa. Akaja wa kwanza akapiga, akamwambia hii hapa haijakaa vizuri. Akaleta wa pili. Na wote hao ni yani watu wakubwa kabisa, yani kwamba wanapiga, wanajulikana. Akaja watatu, hamna. Ikawa okay, basi kama hii keyboard haifai tumtafute mpiga gita. Akaja wa kwanza, wa pili. Ukisikiliza wimbo utasikia gita, utasikia gita mwishoni kabisa. Akaja wa bass, kapiga bass, kapiga, katupeleka kule. Imekuwa zamani. Haina.
Okay.
Yeah.
Kazi imefanyika chini ya producer nani?
Yeah, imefanyika chini ya Fnuk Studio, producer ni Samtimba.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa. Wewe una management?
Sina management. Yeah.
Kwa mtu akijitokeza leo anataka kusimamia kazi zako uko tayari kabisa?
Niko tayari kabisa.
Okay.
Yeah, awe tu na vigezo ambavyo mimi navihitaji.
Kama
Yeah, awe kwamba awe na upeo mkubwa zaidi yangu.
Okay.
Yeah, aone mbali zaidi yangu.
Sasa sioni kama atakuwa na kama akiwa na upeo mkubwa zaidi yako kuna vitu anaweza kawa na kuminyia kwa sababu wewe huvielewi.
Ataminya, lakini vitakuwa vina faida kwangu sababu atakuwa jicho langu la mbali. So atanipeleka kule akiminya, lakini nitakuwa nimefika pale.
Okay.
Yeah.
Tuko na Shadrack Robert, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo wimbo wake wa Mungu Nilinde umekuwa wimbo wa wiki. Kupitia kura yako pia umefanya vizuri kwenye tano kali, umepigiwa kura sana. How do you feel?
I feel so good, great. Yani actually I'm favored. Yeah, yani naweza kusema kwamba I'm really favored. Kwa sababu ukiangalia hizo nyimbo zilikuwa zimepangwa kwenye list, ni watu ambao, yeah, wana followers wengi sana kuliko mimi, lakini namshukuru Mungu kwa nyimbo kuitoa tu ndani ya wiki, yeah, kama wiki mbili hivi zimepita. Alafu ikafanya vizuri hivyo. And namshukuru Mungu sana. I feel so good.
Hivi ni wiki mbili ama wiki moja? Si ni wiki moja?
Yeah, actually, yeah,
Tukifika Jumamosi kesho itakuwa ni wiki ya kwanza kabisa
yes. Yeah.
Yes.
ambayo ni release ya video pamoja na audio, lakini official ilikuwa ni video.
Na audio. Yes.
Okay.
Yeah. No, both.
Ilikuwa ni vyote.
Vyote viwili.
Okay.
Wimbo wako umeingia kwenye wimbo wa wiki leo. Hivi wakati unafikiria kuandika wimbo wa Mungu Nilinde, ulikuwa unafikiria kitu gani?
Huu wimbo naupenda sana. Kwa sababu huu wimbo yani niliamka kwanza kitandani.
Najua unaupenda ndio maana umerelease.
Naupenda sana. No, nimerelease nyimbo nyingi. But ukiangalia actually hata style niliyoimba sio Shadrack. Nyimbo zangu mnazijua ni nyimbo za speed speed, kimbia kimbia sana. Yeah, sio nyimbo ya utulivu kama hii. So and
Kwa hii kwako imetulia sana.
Yaani kwako ni ndio nyimbo ambayo imetulia.
yani yeah, kama ni kama huwa.
Ni kama vile Solomon siku ile Jumapili alivyosema ni zimepigwa na ni nyingi sana, kwa hiyo anaenda taratibu. Sasa
Yeah.
ile ndio ilikuwa tofauti ya Solo na Suisa, ndio tofauti, yaani ndio taratibu ya Shadrack ndio inakuaga hivi.
Ndio shedi za hii ndio hapa ndo naabudu.
Hapa anaabudu.
Hapana abudu.
Okay, ulikuwa unafikiria nini wakati unaandika Mungu Nilinde?
Actually kwanza nilikuwa naishi sehemu, nilikuwa naishi before 2016 nilikuwa naishi Banana. Ni sehemu ambayo kuna migomba mingi sana na miti miti mingi. So asubuhi mimi nikiamka zangu navyoenda kazini napita njia fulani kuna vindegedege vingi vinalialia vizuri kweli, yani vinatoa sauti za ajabu ajabu zingine nzuri nzuri, yani hivyo. Sasa kila nikipita ile njia nikiangalia ndege nawafurahia sana. Nikawa napita Siku ya kwanza nilipita, siku ya pili nikawa nimeamka tu nyumbani, siku najisikia tu kumuomba Mungu sana kwamba Mungu nilinde, sikujua kitu gani kinatokea. Kwa hiyo nikawa niko naimba tu Mungu nilinde, nilinde. Sasa nimefika pale kwenye zile ndege wanaoimba, nikaanza kuangalia juu, nikasema ni asubuhi na mapema kumekucha, ndege angani wanafurahi. Nikachukua simu. Nikachukua simu nikaanza kurekodi hapo hapo.
Okay.
Na nakumbuka jioni yake nikampigia producer, nikamwambia, "Ase bro, kuna kitu naomba nije kuingiza tu kikae huko studio. Kwa sababu ninaweza nikapoteza." So akaniruhusu nikaenda. So ndivyo nilivyotunga wimbo.
Okay.
Yeah.
Kuna vikwazo vyovyote ambavyo umekutana nazo mpaka kutoa wimbo ukiachana na hizo za vyombo si na nini? Kuna vingine vyote ambavyo umekutana navyo?
Yeah, vikwazo vilikuwepo, especially kwenye, tuseme kwenye, cause after audio tunaenda kwenye video. Kwenye video kulikuwa kuna changamoto ilikuwa ni kubwa kweli. Kwa sababu nilitoa crew ya watu watano kutoka Dar ambao walikuja kushoot video. Wakaja Arusha, kutoka Arusha wakaenda Ngorongoro. So tunafika Ngorongoro kule imefika kama usiku saa ngapi, saa 2 hivi. Tulikuwa tunamsubiria pia Angel Benard tukamchukue. So kufika pale nampigia Angel Benard simu, simu inaita tu apokei. Nampigia Godsave apokei. Na crew nzima imefika vipi? Mbona kesho tunataka tuondoke tukashoot nani? Morogoro kuna video nyingine tunaenda kushoot. Piga simu mpaka saa 6 za usiku ndo anakuja kupokea Godsave. Ananiambia bwana kaka samahani. Tumepata dharura hapa. Mama yake Godsave aliumwa ghafla Dodoma. So ikabidi waende mpaka Dodoma. Wameenda Dodoma, kufika kule wakampeleka mama, mama akapelekwa kwenye chumba kile cha watu mahututi. So walikuwa hawaruhusiwi kupokea simu kabisa. Ndo wakanipigia hatuwezi kuja leo.
Do.
Na crew iko yote pale. Nimechukua hoteli kila kitu. Wajamaa wakaniambia sasa inakuwaje? Sisi tumekuja kwa ajili yako Arusha, ndo na kesho tuende Morogoro. Wakakaa. Nani director mkubwa akaingia chumbani akakaa. Na mimi nikaingia chumbani nikamuomba Mungu, nikamwambia kwanza mama God save. Hivyo afu nikamaliza nikatoka. Natoka hivi nani director akanifuata akaniambia sasa Sheldon nikwambie relax. Kwa sababu usipo relax kwenye video hii video itatoka vibaya. Mimi ni nyimbo actual director anaipenda hii nyimbo sana. Akaniambia ni nyimbo naipenda na familia yangu wanaipenda sana. So we relax. Kesho nitaahirisha, sitaenda Morogoro. Nikafurahi sana.
Ikawa relief kwako.
Sana. Sasa Angel Benard kutoka nani Dodoma wakawa kuna delay kwa sababu hospitali ilikuwa kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Alifika Makuyuni saa 7 za usiku. Kwa hiyo ikabidi tuwashe gari kule kuja kumchukua saa 7 za usiku. Tunarudi juu hivi. Tulikosa kosa sana, ilikuwa nani pundamilia wanavuka. Karibia ingie kwenye gari na nyuma alikuwa kuna park ranger. So wakawa wamefuata gari lakini wakaja kuona kwamba tukumove ile pundamilia. Tukapanda tukafika, watu wakapumzika. Asubuhi yake sasa ikabidi niende kule nilipokuwa nimeomba na nimeenda kulipia location. Nikamwambia bwana ulikuwa shoot jana. Imekuwaje? Yule muhindi akawa mkali sana sana sana. Lakini nikasema huko tukasema lazima nitashoot. Akapiga simu Arusha. Kupiga simu Arusha akaambiwa wewe mwachie kijana ashoot. Basi tukaendelea kushoot yani ya, lakini ilikuwa kweli changamoto kubwa kuwaweka watu kule wakaahirisha kazi zao, gharama na hivyo tena Godsave alikuwa hawezi kumruhusu Angel kwa sababu ndo alikuwa anamwangalia mama. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Okay.
Yeah.
To be honest, wakati unafikiria huu wimbo ku release au labda ku record actually, ulikuwa unamwaza Angel kwamba atashiriki kwenye wimbo?
Hapana. Kwanza huu wimbo ilikuwa kuna wimbo mwingine ambayo kulikuwa kuna beat tumeiandaa nyingine ambayo ndio nilikuwa nataka Angel aje aimbe huko. Akaja akaisikiliza Angel akaniambia Shadrack, kama unaweza ukatwist kidogo hivi beat nikaenea huko vizuri. Hii nyingine anambia no, hii nyingine ni nzuri. Ila ningependa ufanye kitu fulani cha tofauti. Najua unaweza. Akaondoka akaniambia tu hivyo. So mimi nikaenda nikatulia, nikakaa. Godsave akasema okay, mimi nitafanya nitaweka melody fulani, afu producer ataendelea kuiboresha kuweka beat na kila kitu. So Godsave akagusa ile ikaenda. Lakini kila nikiimba siingii, sielewi. Nikamwambia sasa Angel, naomba wewe cha kufanya, mimi naimba chorus, then njoo uimbe part yako. Ukishamaliza kuimba then mimi narudi studio nikiwa mwenyewe na producer. Yeah, so ndio ilikuwa hivyo.
Yeah.
Sawa. Tunasikiliza Mungu Nilinde, alafu tukirudi tutakuwa tukimalizana malizana Shadrack Robert, alafu pia kama time yetu imetukimbia tutakuwa tunaagaaga pia. Sikiliza wimbo wa wiki leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 17 kwa mara ya kwanza kupitia wimbo wa wiki, lakini kwa mara ya ngapi unausikiliza sasa? Kwanza ulisikiliza kwenye nafasi ya kwanza.
Leo kwa mara ya 6.
Haya hivyo. Anaitwa Shadrack Robert, Mungu Nilinde, hii hapa.
Mungu nilinde, nilinde, Mungu nilinde, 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 Mungu nilinde, nilinde, for you're my protector, my defender, to you I surrender, for you my defender, nilinde, Mungu nilinde, nilinde, Mungu nilinde, for you're my protector, my defender, to you I surrender, for you're my defender. Ni asubuhi na mapema kumekucha, ndege angani wafurahi na kuimba. Ni asubuhi na mapema kumekucha, ndege angani wafurahi. Ni siku njema Bwana amefanya, niongoze popote niendako, bariki kazi za mikono yangu. Hey, hey. Ni siku njema Bwana amefanya, niongoze popote niendako, bariki kazi za mikono yangu. Hey, Yawe Mungu nilinde, nilinde, Mungu nilinde, nilinde, for you my protector, my defender, to you I surrender, for you my defender. Nilinde, Mungu nilinde, nilinde, Mungu nilinde, for you my protector, my defender, to you I surrender, for you my defender.
Naelekeza kwako, wewe,
Laki laki najua kwako niko salama,
kwako niko salama, wangu naweza kwako,
na kila kitu changu
najua kwako niko salama, protector, siwezi kutengwa na lolote, my defender,
kwako niko salama, siwezi kutengwa na lolote, my defender. Hakuna liwezalo nishinda, you're my protector.
you're my protector, siwezi kutengwa na lolote, defender.
Siwezi kutengwa na lolote, you're my defender.
Woo.
Anyway. Ya kwake Shadrack Robert akiwa amemshirikisha Angel Benard leo, ikiwa kwenye ni wimbo wa wiki. Na good news ni kwamba kesho kwenye top 10 ya Habari Maalum FM itakuwa ni ingizo jipya.
Wow.
So hongera kwako pia.
Wow.
Kesho kuna watu wawili ambao watakuwa wanaingia kwa mara ya kwanza. So mwingine hatumtaji leo.
Wow.
Surprise ya kesho.
Ni surprise, lakini ya kwake Shadrack Robert utaisikiliza kwa mara ya kwanza kupitia speaker za redio yako kuanzia saa 11 kamili za jioni pale mpaka saa 1 kamili za usiku kwenye The Big Top 10 ya Habari Maalum FM ambayo inasimamiwa na Method Charles pamoja na Abel Said Lowassa. Utakuwa nao kesho. Sema leo Abel kama, lakini tumsamehe tu. Jumatatu tutakuwa naye.
Tunaanza naye.
Tutaanza naye. Kuna mtu alikuwa anatuuliza hapa, kuna wimbo wote ambao hujaweka neno la Kiingereza kwenye utunzi wako?
Yeah.
Labda Shenga kuna ile Praise the Lord, kizungu kile.
Yeah. Yeah, upo.
Lakini ni chache sana.
Yeah.
Za kuhesabika, yeye mwenyewe anatafuta.
Upo, asante Yesu, that one and nijaze na roho wako Bwana.
Ile ilienda Kiswahili tu.
Yeah.
Au ni
Yeah.
Alijitahidi.
kwa sababu ya chache ambayo unasali pia inakufanya ulimi uwe mwepesi kidogo.
Hata hivyo waruhusu labda kutokuchanganya.
Asante sana kwa kunisaidia. Yaani lazima kwamba ni hivyo, praise leader, mimi ni praise leader kanisani.
Okay.
So lazima uimbe nyimbo ya Kiingereza na Kiswahili because ni international church.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Shadrack, si tukupongeza lakini tukushukuru pia kwa kutenga muda wako na kuja kuzungumza na sisi kwenye Praise Time. Hongera sana kwa na cheki YouTube hapo. Wimbo umefikisha mzee watu 20,000 wameshatazama. Hongera sana.
6 days.
Asante.
6 days.
Wow.
Kwa siku 6. Kwa 6 sita.
Hamna changanya tu kwa 6 days.
6 days.
Kwa 6 days ama 6 siku. Hongera sana. Nafikiri itakuwa ni miongoni mwa waimbaji wachache sana wa nyimbo za Injili kwa
Namshukuru Mungu sana.
Yes.
kufikisha watazamaji 20,000 kwa ndani ya siku 6 tu.
Yeah.
Mungu akubariki sana na hongera sana.
Amen.
Kitu cha mwisho cha kumwambia msikilizaji alafu sisi tumalize pia.
Amen. Asante. Ningependa kuwashukuru sana wasikilizaji wote wa Habari Maalum Net na 7.7 FM kwa kunipigia kura na kwa maombi yenu. Yeah, nawashukuru sana, Mungu awabariki. Na ningependa kuambia kwamba usikate tamaa kwenye jambo lolote ambalo unalifanya. Mtegemee Mungu, focus on your dream na Mungu atatenda jambo. Mungu akubariki sana.
Mimi nataka kutoa shout out kwa Mrs. Yashenga.
Okay.
Bonge la msikilizaji yani. Yes, yani ni mmoja wa wasikilizaji. Labda kama sasa hivi amestaafu, lakini naamini bado anasikiliza.
Anasikiliza.
Maana wimbo tu ukipigwa
Anamtext mzee kwamba bana,
mara moja faster. Watu wanafanya mambo kule.
kwamba habari maalum kwa tunacheza wimbo.
Sawa bana, time yetu inakata, lakini sisi tuseme asante kwa kwanza kutu bless kwa wimbo mzuri, lakini vile vile bila kusahau uwepo wako kwenye siku ya sifa. Mungu akubariki.
Yeah, Mungu akubariki sana mzee, ulipendeza pia.
Oh, hallelujah.
Mungu nilinde, nilinde, Mungu nilinde, nilinde, for you're my protector.